Naam, asante sana na karibuni kuendelea kusikiza matangazo yetu kupitia Baraka1 TV. Na kuna jambo hili muhimu ambalo nataka niweze kukuleteni ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko natusikiliza kutoka pande zote za DRC. Najua ni kitu ambacho asilimia kubwa ya watu wengi wanakuwa hawakifahamu kiundani, lakini natumia nafasi hii kwanza ni kuweze kukuonyesha na haya maeneo hususan maeneo ya Luanga kama jinsi huko unaona huku ni sehemu ambako kulikuwa kuna tafran, yani ile shika piga ni kupige kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, huku pia akishirikiana na wazalendo ili kuweza kuondoa magaidi wa M23. Na hapa ni maeneo ya Kigongo. Nafikiri nilikuwa niko nawaambia kila kukicha Kigongo, Katongo, Kabimba, Kivovo, hali ni tete, ni tete, ni tete mno. Na ilichukua wiki 3 hivi za mapigano mpaka watu wengine wanafikia hatua ya kwanza kukufuru. Kwa nini bwana? Oh, kila siku Kigongo Katongo, Kigongo Katongo. Yaani mpaka leo tu ni kule, mpaka leo tu aviaisha si waingie Uvira. No. Wananchi ambao nimekutana nao pale, na kwa wale ambao walifuata habari zetu za asubuhi, nafikiri mmsikiza mwenyekiti. Nilisha hile ilikuwa ingali kipande tu ya mwenyekiti, sio yote. Interview nzima ya mwenyekiti utaifuata kupitia Mwangaza TV. Yes, yani kupata ile interview yote ya mwenyekiti ambayo tulifanya naye, ile yote mwanzo mpaka mwisho iko Mwangaza TV. Hapa yenye nitakuletea hapa, nitakuletea kipande kimoja ambacho tulifanya na ndugu yetu ambaye nyumba yake iliweza kuchomwa moto. Alikuwa anatoka shambani, ambaye alituonyesha wapi kwenye mambo yalikuwa yanapigika nini na nini kule. Tutamsikiliza yeye pale, na pia tutasikiliza mafundi ambao wako wanatengeneza mitumbwi pale, na wao pia walishuhudia yale matukio yote jinsi yalivyofanyika, na pia tutamsikiliza mratibu wa shirika la kiraia yale maeneo pale, na yeye pia alikuwa na mengi ya kuchangia kuhusiana na vita yenye ilifanyika kule maeneo ya Katongo, Kigongo pamoja na Kabimba. So hali haikuwa ni hali ya kuridhisha, hapana, ilikuwa ni hali moja tete mno. Wananchi wengi waliweza kupoteza vitu mbalimbali. Kama unavyojua, wanasema pia walipoteza mifugo yao, mbuzi wao waliliwa kama kawaida. Na ndio ile yenye huko nasikia kwamba M23 wanasema wao ni watakatifu, hawapori mali za watu, ni uongo. Ni uongo. Raia wanasema kwamba waliiba kila walichokuwa nakutana nacho. Unaona? Waliiba kila walichokuwa nakutana nacho, walikuja kuvamia, wakawateka wananchi otage, baadaye wakawaambia wananchi watoke yale maeneo. Na nafikiri hili swala pia niliweza kulizungumzia. Nikasema kule wamewaambia wananchi wote watoke maeneo ya Katongo, Kigongo na Kabimba, pabakie wazi. Kwa upande huo ilikuwa ni jambo moja la heri, kwa sababu liliweza kuacha sasa uwanja ukakaa wazi, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazalendo wakaonyeshana umwamba na magaidi wa M23. Kisha sasa hapa ndo utaona kwamba mambo yako ni tofauti sana. Wewe mwenye uko sijui wapi huko unatuambia kwamba walijiretire muvile ya Uvira, walijiretire Uvira, hawakupigana, walitoka tu. Wakati wenyeji wanakuambia kwamba wao ndio waliambia raia kwamba tokeni. Usiona huyu hapa ni mwenyekiti wa kijiji cha Katongo. Ndio yuko ananiambia. Yeye alikuwa victim, walimpiga juu ya kusema kwamba iko nakataza raia isikimbie. Ushaelewa? So ikabidi wamfuate wamwambie, bwana wewe ndio uko nakataza raia isikimbie. Tunakwambia ambia raia yote itoke humu, tubakie sisi wenyewe tu humu M23, tuonyeshane umwamba na hawa wazalendo na FARDC. Sawa? Ikabidi sasa ndo pale mkono na waambia raia wanatoka Katongo, wote wanakimbilia Uvira Mcentreville. Ehe. Raia yote ikatoka ikakimbilia Mcentreville.
Ukabakia pale wazi, hakuna ndege, hakuna kuku, hakuna mbuzi, hakuna nini. Ni M23, FARDC na Wazalendo ndio walibakia pale. Unaona? Hizi haiko mimi ndio niko nakwambia. Unaona? Mwenyekiti huyu hapo yuko anasema. Hii hapa tu tembelea Mwangaza TV utaikuta. Yeah. Ingia tu Mwangaza TV, nitakutumia pia na link ya Mwangaza TV chini ya hii hapa Baraka1 TV. Ingia tu hapo kwenye description kwa kuko link uende usikilize hii yenye exclusive ambayo tumefanya na mwenyekiti pale Katongo. So kile kilibakia wazi pale kilisaidia ni kwamba raia waliweza kufuata consigne, wakawaachia M23 tere wazi. Ndo kipigo kilifanyika, kipigo kilipigika kiasi kwamba M23 wakaishia ni kukimbia, kujiretirer. Unaona? Après ile kipigo kule ikabidi wajiretirer. Wenye wako milimani wanasema walikuwa wanashuka mkuku mkuku. Unaona? Hatukuweza kupanda milima kutokana na mazingira. Na unajua hii milima yetu huku ni milima yenye iko ma ups and down, pia iko na mifereji mingi mingi. So image pia hawezi kukamata image nzuri. Ndio hii yenye niko naambia kwamba ifo tupate drone. Ndio maana yangu kubwa yani ya kusema kwamba tunatakiwa tuwe na drone kwa sababu itatufacilitate kuwa na kamata ma images ziko na kalite kubwa na za muhimu zaidi, ili mtu aweze kuona uhalisia kiundani wapi kwenye kulikuwa nini na nini ambacho kiko kinafanyika sehemu husika. Na nashukuru kwa kuwa mwitikio umekuwa ni mwingi na muda si mrefu tutapata drone. So itabidi nipige trip moja muda si mrefu niende kuichukua Tanzania, ndio Mungu akisaidia na mambo yatakuwa yako safi. Najua ndugu zangu wote mmefanya kazi kubwa sana kuweza kushirikiana na Baraka1 TV. Kwa hiyo sasa tufanye hivi, tumsikilize kwanza ndugu yetu hapa na atusimulie jinsi hali ilikuwa na yeye jinsi alikumbana na hizo changamoto, alafu tutakuja pia tuwasikilize ndugu zetu hawa hapa mafundi, na wao pia watazungumza ya kwao, watatuambia jinsi mazingira yao ilikuwa, jinsi walivivre hii maevenema, na baada ya hapo pia tutakuja kusikiliza nani mtu wa shirika la kiraia naye pia ataweka dondoo zake hapo tuweze kusikiliza kwa upana. Karibuni sana na tusikilize jinsi mambo yalivyokuwa.
Karibuni sana na asante pia kuendelea kuwa nasikiliza matangazo yetu kutoka pande zote za dunia. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, the one and only town DJP. Niko na ndugu yangu Jambo.
Jambo.
Yeah. Hapa ni wapi kwanza kwenye tuko sasa?
Hapa ni tunaita Kashombe.
Kashombe. Kashombe ni maeneo ya Ya Kigongo.
Kigongo.
Okay. Sasa kama tulikuja hapa Kigongo ni kuja kuuliza, kuongea na wakaji wa hapa nini kenye kilikuwa kinafanyika hapa Kigongo. Juu tulikuwa tuko Makobola, tuko Mboko, tu tunasikia huku ni D T T T. Kila siku niko naambia jamani, tuko Kigongo, Kashombe, Katongo nini na nini, mpaka sasa hivi wananchi kwa baadhi wenye walikumbana na mikasa ya M23 na wengine waliriski mpaka kupoteza manyumba, mali na vitu mbalimbali. Sasa hapa niko na mkaaji wa hapa na tutakwenda kuongea naye atuambie haswa ni nini ambacho ulishuhudia hapa wakati wa machafuko. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Papi.
Papi Papi Isaya.
Isaya.
Hebu tuambie kidogo kwanza, wewe ni mkaji wa wapi na hapa ulikuwa uko unafanya nini?
Hapa mimi mkaji wa Kashombe.
Kashombe, eh?
Tulipigwa vita hapa ni vya hatari na hawa nani M23. M23 sasa ilianza vita, ilianzia kwanza Katongo. Tukaona sasa tulikuwa hapa sisi tukakimbia muvilima. Kule muvilima mabombe ikazidi sana, ikabidi tukashuka tena. Tukafika kwa manyumba tena sambula kubomola. Kama kuko nyumba ya nyasi kuchoma ni moto ni na lungula. Ikabidi tukimbie. Twende wapi? Tukaenda manani mu mami. Yaani mfereji mfereji, tukaanza ficha mavitu. Tukaona hapana, turudie twende kwa manyumba, twende ngambo za Uvira. Tutapita sasa namna gani? Hakuna mwaya ya kupita. Ah, tutakufa na njala sasa huko. Tutaemelea wapi? Tutapata chumvi namna gani?
Hakuna mwaya.
Hakuna mwaye. Twende Makobola, Makobola basi chumvi. Ni Uvira kwa kunatoka chumvi. Hapana. Mvile kwa mama watoto walipotea potea na kukufa. Na kwa sababu vile bwaki.
Iko banakufa watatu wawili, tunazika hivyo hivyo.
Sasa kuko watu wenye ukiambiwa vita ya Katongo na ni Kigongo, wanaona vile ni hakukuwa kitu cha hatari hivi, eh?
Kigongo Kashombe, Papa, kulikuwa kitu kimoja ya hatari sana tu.
Wewe wenye mlikuwa hapa ndio mliona ile mnashuhudia nini kilikuwa sasa kwamba ewa hii vita ni silaha za aina gani zenyewe?
Silaha mwa nzito nzito zenye hatuyasikiaga mingurumo ndio zilikuwa zinapiga mwai mwingine.
Hata zenyewe wakati ya songa mbele zilikuwa
Au kuzikuwaga hata hizi zilikuwa mwa za hatari, zimwa silaha za hatari zilikuwa zinapigwa ku gari.
Gari.
Gari yenyewe ndio zilikuwa zinasimama hapa mbele Kigongo, Katongo ni gari tu.
Ah, ndo zilikuwa zinapiga huku ngambo ya wazalendo na FARDC.
Zinapiga huku. Na FARDC.
Ah, na sio huku ngambo yetu, na sisi pia tunapiga huku.
Tunapiga huko.
Ndio mwe baraia mkuta mko kwenye katikati.
Katikati.
Sasa saa M23 iliingia kwanza hii maeneo yote huku. Amkuweza kubaona, mkashuka mkaongea nabo waka
Hakuna mwaya ya kuongea nabo. Hakuna jinsi ya kuongea nabo. Huko nasema ndio pale banakuwa kule vile kwa wanakuja. Mwe wote mnakimbia.
Mnakimbia.
Hamupendi mubaone. Kwa hivyo wenyewe kuwaona tu hivi ni kupiga tu. Mama hii mwazi ziko zilizozea humu.
Ya humu.
Hakuna kuzika watu. Maiti karibu nne tano ziko humu. Hakuna kuzika watu.
Na sasa après ile yote matiraema, sasa wazalendo walikuja, sasa hali ilikuwa
Tukapata sasa tukapata nafuu kidogo. Ndio kuona sasa watu wanaanza kuambia raia wana mwe wewe wote hivi mchuke mkalima mwingine. Tunaona vile mnateseka na watoto. Ndio kuona sisi tunatulia sasa. Tunatulia kabisa kawaida.
Sasa hii vita pia ilikuwa inapiganiwa zaidi sana ni kumilima.
Huku milima.
Na huku milima kuko fasi yenye kulikuwa baraia wanajificha muhimu mashimo mashimo, na fasi kwenye kuko pia vita ya basoda biko napigana emo kwa emo.
Ndio vile.
Ilikuwa ni hatari.
Hatari papa, hatari. Sio kusema ni hatari. Hatari.
Ilikuwa ni hatari. Karibia des semaines hivi.
3 semaines.
3 semaines.
3 semaines wanapigana.
Hivi Hii vita ya hapa Kigongo, Katongo, Makobola Ilikuwa ni moto moto.
vile. Moto moya hatari papa, moto.
Sasa kwa wale wenye walipoteza mali zao na ndugu jamaa marafiki, huko na neno gani yenye unaniambia serikali kwamba huku sie walitupotezea batu yetu mavitu yetu, unaambia nini serikali?
Batusaidie msaada kwanza. Kitu ya kwanza ni kuona sasa vile tunakosewa tena nguvu za kujenga. Cha pili batusaidie tena chakula. Juu hivi tuko sasa vile shida. Kukula ni shida. Maisha inakuwa sasa vile inasofika sana. Kwa hiyo tunalala ni tabu, ni kupanga manyumba kule Kigongo. Hii mwingine tu tunaiacha hivi tu.
Ah, wewe mwingine hapo ilikuwa ni hapa hivi.
Hapa hapa hivi. Na pale kandizi pale hivi. Kwa nyumba pale. Sasa pale nguzaka.
Hapa yule hivi.
Eh, hapa hivi.
Kiona kwanza huko. Kiona huko kwenye.
Ilunguzaga nyumba ilikuwa ya nyasi wakalunguza. Na ile ndio kukusanyisha ile matofali ikabomoka. Pale pale kandizi pale.
Hii mgomba ya ndizi pale.
Hiyo mgomba.
Ah, kwani kupita humu hivi. Ah. Ah, aise. Pole sana wana. Ah,
Yetu tena hii yote yote maembe.
Ah. Na huko kuna watu pia kule.
Watu walikuwa wanayala humu moto watu. Mpaka kule kule wanafika pale vile watu. Haoni nani kule nani.
Okay.
Watu kule kwa wanayala moto.
Ewa, hii yake ndafanya ndugu yangu sawa?
Ndiyo.
Kwa sababu wewe ni ndugu yangu na sisi tunakuwaga tunawasaidia mara mingi wanyonge. Unaona? Wale wenye shida na kama hivi, na ningependa baada ya hapa tutaingia pia musantre ya Kigongo na Katongo pia tuone hata baadhi ya mafamilia zenye zimekumbwa na matatizo ili tuone kwamba tunawezaje ama tutafanya initiative gani ili kwa ya kuwasaidia. Au hapa niko tuna tuseme kama ni maziwa tu yenye utakunywa.
Tunashukuru.
Aha.
Asante.
Kunywa ile pale maziwa kwa pole.
Sawa baba.
Yani ni pole na Pia inabidi mukuwe na confiance na wazalendo na Armée Nationale pia na serikali yetu.
Tunashukuru kabisa. Ndiyo. Salama.
Nashukuru sana juu amkutraire nchi.
Ndiyo.
Mkaa pembeni karibu na nchi. Ndio hivyo. Asante sana.
Tunashukuru baba.
Ndugu zangu, mnaona hii maeneo ndio maeneo kwenye vita ilikuwa chachu.
Chache sana baba. Hapa chache chache.
Vita ilikuwa moya hatari.
Kwa ile kilima vile kwa ile embe inaonekana kule vile.
Ah, ile embe kule.
Wazalendo na FARDC.
Ah.
Sasa hapa naye mama hapa walikuwa Kigongo pale kivuko pale.
Ah.
Papa. Hapo anaonekana pale vile.
Ni kuingia kwa mashimo mashimo. Hakuna kuonekana sasa hivi kwa pale.
Ah. Ah.
Wanapiga makosa sana pale.
Ah.
Piga kabisa.
Ya.
Yaani kupiga hapo hivyo kuko maiti tatu mbili za wazalendo ndio zenyewe sasa pale. Wakasikia pale vile. Marehemu ndio walipitaka za nyuni kule kwa milima, kakaenda shuka kule. Wakaenda wazika. Na walikuwa washakimbia, hakuna mwai ya kupita kuonekana kwa milima mpaka mashimo shimo kupiga mpaka kwenye Makobola. Ndio wakaingia hapo hawa wanani. Wakapanda pale kilima wakatia kaa pale kwenye kilima pale. Pale. Pale vile kilima kule vile kulikuwa wanasimamia pale vile.
Pale Ah.
Ndio sasa pale ndio bila vile mara ambao kukuya huku kuya piga au hivi. Hapa ngilitoka mbio mbio. Kwa sababu panazama ni hapo hapo. Hapo
Donc mara ambo zetu nazo zilisaidia kuwapiga huko.
Kuwapiga sasa.
Juu wao nani walikuwa washa ezeka huko na milima.
Ezeka huko Milima huko. Ndio zile mara ambao kupiga sasa mule vile ndio kwa hata hapo bwana tujere.
Ndio wakashuka.
Ndio wakashuka sasa.
Aha. Ah. Kuna gari hapo mwenye ilizama fasi moja kule.
Eh, iko kule vile.
Kwa gari ilizama kule ya M23.
Ndio.
Ilikuwa na silaha kubwa hivi ilizamia kule.
Iko kule vile. Na ingine yapo iko.
Eh.
Eh, ile ingine iko yapo iko.
Ah, ile yuko pale.
Eh. Ile amere yapo tena ile.
Ah.
Eh.
Bali bebaka ile ilikuwa ni ya leta.
Ah.
Sasa waliingia kule Uvira ndio wakabeba ndio walikia nayo pale. Ikaharibikia pale.
Ndio vile.
Ah, okay. So na, yeah, mimi nakushukuru bwana.
Salama baba yangu.
Yeah, nakushukuru sana.
Shukuru na sie baba. Saidia kwa hiyo mawazo.
Aha. Ewane, nafikiri kwanza kwa sasa hivi kwanza tuishie kwanza hapa, lakini tungali tutakuwa na shughuli nyingi ya kufanya huko kwa sababu tukisema sema tuingie pori tuanze panda milima ni mbali, ni mbali sana huko, na huko ndo kuko kila kitu. Mamaiti za M23 huku ziko hivi bongo wana Ziko hivi tiki tiki, na hapa ni mwanzo mwanzo tu, kule kote ma ACH makobola makwa mnene kule ndo viko hivi tiki tiki, bashazika na kuzika, lakini wapi?
Ni vile papa.
Unaona, ndio maana niko naambia ifo tuje na drone. Unaona drone inapanda huku ti, tunaonyesha tunaona kule kote. Hebu onyesha kwanza huku wao. Sasa hii ni kamera haitakuwa na nani kubwa, kwa sababu kule ni pakubwa sana. Mimi sasa kuna drone hapa hivi ni kupandisha tu inakuletea image zote za kule chini. Unaona? Donc yale inakuwa iko ni hivyo. Tutaongea na watu wengine pia tusikilize nini ambacho kinafanyika hapa maeneo ya Kigongo Katongo. Asante bwana. Salama.
Salama.
Haya. Jambo. Yeah. Hawa hapa ni wazee wetu wa haya maeneo, na kama unavyoona tumekuta wapo kwenye shughuli zao za kutengeneza mamitumbwi, lakini kwanza kabla yote watu wangetaka wajue kwamba tunaongea na mzee nani na tuko sehemu gani.
Hapa tuko Kigongo Kashombe, Aveni Kashombe. Mimi naitwa Asende Tubunda Wilonja, mkahaji wa hapa tena presida wa plage Kigongo.
Sasa hebu tuambie kwanza kidogo, hali ilikuwaje wakati wa vurugu? Ilikuwa ni wakati gani? Labda kama tutakumbuka siku gisi vitu vile za kanzaka na mpaka gisi mambo ikaja ikachanganya zaidi.
Nikikumbuka kwa machache, hali ilikuwa si nzuri, sababu hapa M23 iliingia hapa kuliaga risasi, lakini kwa siku chache ambazo zilikuja usoni huko ilibidi jeshi la serikali lilikuwa Makobola, walikuwa wanakuja kuwatakia hapa majeshi ya M23. Kulisumbuka zaidi, kulisumbuka zaidi, drone zilipiga hapa, sijui kama nyumba tatu hivi zilibomoka, kulifariki mzee mmoja, blessure ya zikosi hata tano, bo mambuzi zilikuliwa hovyo. Zaidi wenye walikula mambuzi walikuwa ni jeshi la M23.
Si wanasema aseme hawaibagi vya watu ni wakombozi.
Ah, unajua katika vita mtu asikudanganye eti yeye ni pasteur.
Ni mtakatifu.
Ah, hakuna mtakatifu.
Ehe. Saa jeshi letu lilianza kuja sasa kushambulia juu ya kupata njia, maisha yalikuwaje hapa watu?
Tuliathirika zaidi sababu tulimaliza karibia siku 3 4 hatufungui nyumba, Tuko ndani ya nyumba tunasumbuka, kula hatuli, yani tulisumbuka zaidi, tulisumbuka.
Mko ndani. Na vita ilikuwa inapiganiwa umu barabarani ama ilikuwa milimani zaidi?
Umu barabarani, vilimani, yani umu njo ilikuwa terrain. Kama unaona hapa, hii njo stade Champ de Bataille ni hii njo kwenye kulikuwa vita. Ukisikia vita vilikuwa napiganwa Kigongo, Katongo, wapi hapa kwenye unaona hivi, kuanzia hapa hivi hapo mbele kidogo unafika pale kwenye soko pale, njo ilikuwa terrain ya vita.
Na ujio sasa wa vijana wetu wa Wazalendo na FARDC mlipokea vipi?
Tuliupokea vizuri sababu hatukukawa kwanza, walipokuja kupiganisha wenzao tulitoka hapa tukaenda Uvira kwa muda mfupi, walipokuja tukarudi, hatukukawa kabisa, tukajiona kama vile tunanusurika.
Sasa ukiwa kama president wa plage hapa na kuna waathirika wengi tu hapa,
Ndiyo.
Wito ni upi ambao mnaweza kutoa labda kwa serikali kulingana na hali yenye mmepitia?
Tunaweza kuomba serikali tusaidie, itupe misaada, pia mashirika mbalimbali zitusaidie, sababu tulipoteza vitu vingi. Mitumbu kama hii ilipasukia ndani, marusenga ziliomba zilizama humo ndani, yaani tunaanza maisha kwa sufuri tena.
Swali la kukazia pala mwisho mwisho, watu wanasema kwamba hii vita ilikuwa huku M23 haikupata kipigo, wakajiondoa tu Uvira. We kama wewe mwenye hapa, ile kipigo yote ilikuwa inafanyika hapa, unaongea nini?
Ah, sisi tuliona kama walikuwa wanapoteza walikuwa wanapoteza, sidanganyi, walikuwa wanapoteza.
sana,
Tunafahamu lini, hakuna wenye wapoteza, walikuwa wanapoteza.
Kwa hiyo okay, kiliwatoa huku ni baada ya kupigwa na ndio mwendo na kufika Uvira mwendo,
sababu wangekuwa na nguvu za kusema wafosi, labda wangeenda hata Baraka, labda wangeenda hata Kalemie, lakini sababu walipata kizuizi na ndio maana hawakuenda.
Haya. Mimi naambia mara mingi hii front ilikuwa hapa ndo haijawahi kupiganwa tokea M23 inatoka Bunagana. Hapa ndio walikutanana na resistance yenyewe wenyewe huku. Unaona sasa, nasema kwamba sema oh, tulitoka tuliachia. No, namkuachia. Mimi nawaambia nitawapandisha kule milimani kule, ndio mtenda muone kule jinsi kuko makadavre za hawa makahoko zaidi tiki tiki, yaani kwa provision wanashika mpaka wanachoka. Kwa hiyo ndugu zangu, mvamie fasi nyingine zote, lakini huku inakuwa kuna shida sana. Vijana wetu wamefanya kazi kubwa na hii kazi ndio imepelekea mpaka rais kuwakumbuka na kusema tuwapatie prime ya encouragement.
sana,
Ndiyo.
Ile ni prime ya kushinda vita. Unazungumzia nini juu ya hilo?
Ile ni vizuri sisi kama vile raia, sababu tunasema sisi ndio wakaaji wa hapa kwanza. Tunasema kibinafsi hapa kwenye Champ de Bataille, sisi ndio wakaaji, tunajua ni wanani wenye walikuwa napigana na ni wanani walisaidia. Kama vile wa vijana wazalendo wanapaswa kuwapatia frais d'encouragement, biko na haki, sababu walifanya resistance 10 jours de guerre, usiku mchana wanapambana. Nasema tu kifupi, awangepata kizuizi kama hichi walichokipata hapa, hata Kinshasa wangefika.
Mimi nakushukuru sana. Kwa president wa sisi.
Ndio.
Jambo ndugu.
Jambo.
Hii ni Baraka1 TV, pia tuko na Kwetu News 24, ni vyombo vya habari kutoka Uvira. Labda unijulishe kwanza watu wakujue kwamba tunaongea na nani hapa.
Mimi naongea na Yakobo Red Olivier, inakuwa coordinateur wa société civile des nationalistes congolaises mu groupement Kalungwe, village Kigongo.
Kiongozi, tumekuja hapa kutaka kujua hali halisi ya haya maeneo, watu huku kabla na baada na ndani ya vita wanaishi mpaka sasa hivi.
Mpaka hivi Kabla ya mbele watu waliishi vizuri, kwa sababu kila mtu alikuwa nafasi yake.
Tuanze kabla.
Huenda matatizo ya magonjwa, njaa na kadhalika, lakini kila mtu alikwenda kuridhika na hiyo hali, kwa sababu hakukuwa vurugu vurugu.
Mambo yakaharibika, waasi wa M23 wakaja huku, mliweza kujicomporter vipi sasa mnajikuta mko ndani ya mikono ya M23?
Tumejikuta hatuna amani. Sasa tulikwenda kuwaogopa sana kuhusu mabara kitu, tulikwenda kujikuta hatuna amani kabisa, kwa sababu ya kuona tunapata wengine uongozi ambao sisi hakuwahi kuturidhisha.
Walikuja hapa, nyinyi mliwapokeaje? Wananchi, je, mliwapokea mkakaa nao ama mlifanyaje? Mlikimbia?
Wakati walifika watu walikimbia, watu walikimbia. Baadaye walipofika humo watu walisikia mabari wanakamata Uvira na watu wakakimbia kimbia, mmoja wakaenda Bubembe, wengine wakaenda Burundi, wengine wakaenda porini. Na wakati walifika hapa kwetu mgrupema ya Kalungwe, watu ikabidi wenyewe walikuwa porini, walikuwa Bubembe, wakaanza kurudi na kukaa nao hapa.
Haya, binafsi wewe ulikimbia ama ulibakia?
Mimi nilikimbia mpaka sehemu ya Mboko. Ndio.
Haya, tuzungumzie sasa baada ya kuja kwako hapa. Nafikiri ni mratibu wa société civile, ulipata taarifa ya watu jinsi waliishi, vitu ambavyo vilipotea na malalamiko haswa ya raia hapa ni yapi?
Hapa kwetu nyumba zimebomoka pamoja kupigwa na madrone, watu wameporwa kila kitu, mambuzi na ng'ombe na vitu fulani fulani ndani ya nyumba, na watu wamekufa kupitia drone. Yote ni malalamiko ambao raia alikwenda kutupatia na wanahangaika sana kuhusu hiyo hali ya vita ya M23.
Nini kifanyike?
Tunaomba serikali ifanye jitihada ya kuwasaidia watu na mashirika za kiutu hivi visaidie watu wapate majumba, chakula kwanza hatuna, magonjwa yanasumbua watu kama vile diarrhée na kadhalika, watu wanasumbuliwa. Tunaomba mashirika na pamoja na gouvernement ya Kongo isaidie watu.
Ah, nakushukuru sana bwana.
Asante sana.
Ni mratibu wa shirika la kiraia hapa. Sasa kitafanya ndugu zangu, unaona hapa ndio mwisho nani ambako pikipiki zinaishia hapa Kigongo. Pikipiki zikifika hapa zinasimama. Baada ya hapa ni kupanda kama hivi. Unaona? Ukishasimama hapa moto zinaishia hapa. Kisha unapanda boti kama hivi. Barabara imeharibika. Ndio boti ambazo tunapanda zile, unapanda mpaka unafika Makobola. Kwa hiyo barabara zimeharibika, wanahitaji kutengeneza barabara bwana. Serikali.
Asante sana. Nafikiri kwa hatua hiyo ni hatua muhimu sana, na nashukuru kwa wote ambao mmeweza kuwa karibu kuendelea kusikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV. Na ndio maana wakati yenye tuko tunatoa tangazo kama hizi haziko zinatoka kwa juu ya kuflatter situation ama juu ya kutaka kuongelea kitu ambacho hakikufanyika. No, tunaongelea fact yenye ilitendeka. Kwa nini niko naenda na fukua fukua? Niko na fukua fukua kwa sababu nataka wewe ambaye haukuvivre hii scène, wewe ambaye hukusikia, uweze kusikia hata kupitia sauti, kupitia video, uone kwamba silaha ambazo zilitumika huku Jinsi hii vita ilikuwa ni vita yenyewe haijawahi kupiganiwa sehemu yoyote ile tokea rebellion zinaanza. Sio kama unanielewa vizuri. Vita yenye ilipiganika hapa Makobola, kupasua njia ya Makobola, M23 swate wapasue Makobola wasonge mbele, swate FARDC wazalendo wapasue Makobola wasonge mbele. Hapa hii affrontement ilikuwa hapa haijawahi kupiganika mu RDC. Ukilinganisha hii na Tingitingi makoteza Kisangani, ile ya Tingitingi haifikii hapa juu ile haikukuwa na maarme lourde kama hizi, haikuwa na madrone, haikuwa na Sukhoi. Sukhoi ilifanya kazi hapa, unaona, Sukhoi zilifanya kazi kubwa sana hapa. So unakuta kwamba mazingira yenye ilipitia hapa ilikuwa ni mazingira moja makubwa mno. Wananchi wenye walishuhudia yaliyofanyika hapa ndo wanaelewa maana ya vita ni nini. Kwa hiyo ndugu zangu, ushindi ambao tulipata huku sio ushindi wa mezani, bali ni ushindi wa uwanjani. Kazi ilifanyika kubwa, na ile kazi yenye ilifanyika kubwa ndo iliweza rahisishia majeshi yetu kuweza kuingia muvile ya Uvira sasa hivi. Na kwa maana hiyo niliongea na Makanaki Kasimbira John, nilimuuliza kuhusiana na hii swali, unaonaje majeshi ya Ibu? Anakuambia bwana, hakuna jeshi kama Ibu. Kama Felix ataendelea kuforme hawa peti, sawa, aforme ili jeshi bwana, ili ndio jeshi ambalo tunatakiwa tuwe nalo. Wanapigana bila woga. Yaani Ibu akisema kwamba anasonga mbele ni kusonga mbele tu, hakuna kurudia nyuma. Ushaelewa? Tuko na basniper ya hatari sana. Kwa hiyo ndugu zangu ndio hivyo. Kuhusiana pia na hizi taarifa za Makanaki, tuliongea naye jana pia, yeah. Pia tembelea Mwangaza TV. Huko kote ndio utakuwa unakutana na hizi. Mwangaza TV utakutana na hii ya Makanaki, pia utakutana na hii ambayo niliongea na Alexi Tambwe na Alexi Mwamba Dunia, na pia utakutana na hii ambayo niliongea na mzee Alonda Bita Alida, na mambo mengine tu yote utakuwa unakuta kupitia Mwangaza TV. So karibuni sana ndugu zangu, jamani na marafiki, na tuendelee kuisupport Baraka1 TV. Najua bila nyinyi sisi hatuwezi kupiga hatua yote ile. So big up sana kwa wote ambao uko na tusikiliza. Nikimuona ndugu yangu hapo Jide Kizenga Tembele, Kizabe ya Bama Shaka ya Madedone Butoto Biondo Kilimamao, mzee wa state ya Maine. Yeah. Biondo Kilamba Mawe bwana, salama. Na kukumbusha kupitia kipindi chetu hapo tuko hewani bwana. Pia sijasahau ndugu yangu Dieudonné Butoto. Ewane Dieudonné Butoto nakukumbusha pia na ndugu jamaa na marafiki wote Yankis Kandeke, sijasahau pia Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, na mkumbuka pia, nampa salamu pia ndugu yangu Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam. Huyu ni mpenzi mkereketo Baraka1 TV kutoka Dar es Salaam na wote ambao wako Dar es Salaam. Dar es Salaam tunasikika sana. Kuna watu wengi pia Dar es Salaam ambao wako wanatutizama kwa asilimia kubwa sana. Big up sana kwa wote wote ambao mko Dar es Salaam na pia kwa wote ambao mko maeneo ya Afrika ya Kusini. Ni wape tu heko ya mingi. Hii ni Baraka1 TV.